KASACO TV, we make it happen.
Aiwa bana, kama kawaida yetu tena online KASACO TV, aliyeshika kipaza anaitwa Black Beauty. Kama mnavyocheki mazingira, niko sehemu fulani hivi amazing na nipo na mshikaji, tunakwenda kupiga mastori moja mbili tatu na utakwenda kuelewa nini zaidi kilichotuleta hapa na kwa nini tupo hapa. Eh bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah, namshukuru Mungu.
Ya, sema nini? Umedamshi.
Kweli.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, nani vile tunakuita?
Mimi naitwa Nation Boy, Rocky Nation, wengi wanapenda kuniita hivyo.
Wow, vizuri sana. Na kidogo naona mazingira hapa I say yamekaa bomba sana. Sijui umehusika hapa kwenye hili jambo na wewe ndio umesimamia au hiyo inakaaje?
Hili swala hapa mimi nadhani ni muonekano halisi kabisa kwamba tupo kwenye eneo la kazi na tulikuwa na kazi hapa. Ya, hivyo nilikuwa mhusika namba moja kwenye kazi hii. Ya, I think ni hivyo.
Ya, vipi kwa upande wa kazi ambayo ulikuwa umekuja kufanya hapa inahusu nini haswa?
Nyimbo yangu inaongelea mapenzi na natumai hivi karibuni inaweza ikawa out kwa watu watajisikilia wenyewe.
Inaongelea mapenzi. Mapenzi yamefanyeje haswa?
Nyimbo inaongelea mtu ambaye amependa kiwango cha kupitiliza. You know, kuna kupenda fulani ambako mtu unapenda unajisahau. Umeona? Kwa kupenda kuna utofauti mwingi sana. Sasa hii nyimbo yenyewe inaongelea mtu ambaye kapenda kupitiliza. Kwanza inamwongelea mtu fulani ambaye kapenda mtu ambaye yeye halingani naye, yani haendani naye. Umeona? Ni mtu fulani ambaye amemzidi kiumri kinini, yani ukimwangalia kabisa ni kwamba hawaendani, ila jamaa yeye ndo kampenda huyo huyo. Umeona? So anataka tu kudhihirishia watu kwamba bana, mimi ndo huyu huyu ndo nishampenda. Kwa na anataka tu kuonyesha watu kwamba nataka nionyeshe nilimpenda ni nani, kwamba sijifichi, sijui nini, hata mseme kwamba sijui hatuendani hatu nini, lakini ndo huyu, siwezi kumficha. Umeona? Yeah.
Okay, ni sawa. Na umeachia kwamba kuna mtu ambaye umemwachilia huu mziki au vipi? Kuna mtu ambaye umemwimbia special kwa ajili yake au hiyo inakaaje?
Ni kitu tu ambacho fikra zangu zilitamani kukifanya, ya japo mwenyewe pia ni kijana napitia hayo maisha, lakini kuna utofauti mwingi because nyimbo imeongelea vitu baadhi ambavyo mimi sina, mimi sijawahi kuvipitia. Ndio ninaye mtu ninayempenda sana na natamani pia kwenye nyimbo hii pia na yeye apokee kitu fulani, kwa sababu akisikia yeye mwenyewe ataelewa.
Kwa hiyo maana bado kabisa alisikia. Au ndio unaenda kumpa ile kabisa freestyle kavu kavu.
Hapana. Yeah, atajua mwenyewe kwa sababu nishafanya vitu vingi na huwa anaelewa kabisa kwamba hiki kimenilenga, kwa sababu kuna hata zile moment tukiwa wawili kuna baadhi ya maneno ambayo huwa yani nimezoea sana kumtamkia mara kwa mara kwa ameyakariri, akisikia tu maana ametumika kwenye nyimbo atajua kabisa huyu nimempenda.
Shikinene.
Acha wewe. Kwa hiyo una imani kuwa ata feel free, atafurahi, ata enjoy akisikia pia.
Yeah, naamini hivyo.
Wow, vizuri sana. Na vipi wimbo huu kuna mtu ambaye umeshirikiana naye au ni wewe tu kama wewe?
Mchukue.
Nyimbo nimefanya mwenyewe. Ya,
Kwa nini umefanya mwenyewe na usimshirikishe mtu mwingine?
na nyimbo nyingi nadhani nilishafanya ambazo nilishirikisha watu, hivyo nilifikiria kwanza nifanye kazi zangu binafsi, kwa sababu nikiangalia playlist yangu na kazi ndogo sana ambazo nishatambulisha kwa watu ambazo kabisa zinanibeba mimi kama mimi.
Ongeza laini.
Kwa hiyo nilitamani kuja na namna yangu sasa, nataka nifanye mimi kama mimi.
Sawa. La la la.
Kwa hiyo nina mpango wa kuachia nyimbo hata zaidi ya 10 ambazo zitakuwa ni mimi tu mwenyewe. Ikitokea labda nimeshawishika tena kumshirikisha mtu nitafanya, kwa sababu nadhani kwenye orodha nyimbo ambazo ziko mezani kuna baadhi nimefanya collab, lakini mimi sijazipa nafasi kwamba zitoke.
Be ni be situ
Japo kwenye uongozi huko ndo kidogo wanataka ziweze kutolewa, lakini bado mimi sijapendezwa na swala la kuachia collab sasa hivi.
Okay, ni vizuri sana. Na kiupande ya mambo ya music, labda unajisimamia wewe kama wewe, upo wewe kama wewe au upo kwenye kundi?
Chini.
Mimi sipo kwenye kundi, nipo mwenyewe, lakini ninasimamiwa na uongozi wangu ambao ndo unaniwezesha kila kitu. Kwa hiyo hata maandalizi unayaona hapa, gharama zimetumika hapa, kwa hiyo kuna pesa za mtu ambaye
Shimeta na shemea heshima kimana.
Kwa upande wa collab labda akajitokeza mtu ambaye anahitaji labda kufanya collab uko ready kupokea au ndio ile kwanza utamstopisha ili ufanye kwanza kwako mwenyewe, hiyo inakaaje?
Kuhusu kolabo, I think Bad Base hapa niliwahi kuongea kwamba sipo tayari sasa hivi kufanya kolabo za hapa hapa nyumbani, kwa sababu sijui kama zitaniongezea nini kwa sasa hivi, maana kuna kitu ambacho kidogo nakitazamia hapo mbeleni. Kwa hiyo natamani kwanza nione kama ni kolabo nifanye na watu ambao ni tofauti na hawa ambao mimi niliwazoea. Kama nitajisikia sana naweza nikafanya, lakini sipo tayari sasa hivi kushirikisha mtu yeyote wa hapa. Na ikitokea labda amenishirikisha tunaweza tukafanya, lakini kwa makubaliano ya kwamba nyimbo yake isubiri kwanza kwa ule muda ambao mimi nauhitaji, kwamba sasa hivi unaweza ukaachia collab ukaachia. Kama ikikubaliana na mimi basi tutafanya, lakini kama itakuwa ni ngumu, anataka tufanye na itoke hapo hapo, itakuwa ni ngumu sana mimi kufanya kazi.
Wow, vizuri sana. Hivi ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye collab?
Kwa hapa au nje?
Tuanze na kwa hapa.
Kwa hapa ni wengi kwa sababu idadi ikishaanza kufika 2 na kuendelea tayari ni wengi. Ila kwa sasa hivi hapana, sijawaweka kwenye listi ya kusema kwamba sasa hivi nataka nifanye nao kwa muda huu, hapana. Lakini kuna watu wanatamani nifanye nao kazi, naweza nikawataja hata wawili. Kuna P-Boy, kuna Danny Brown, msanii gani mwingine ambaye natamani kufanya naye kazi special, siwezi kumtaja kwa sababu ile ndugu yangu, yani muda wote ule tutafanya.
Okay, sawa. Vipi kwa nje? Kwa nje nani haswa ambaye unatamani sana kufanya naye kazi?
Nje ni wengi sana, lakini kwa sasa hivi mmoja wa watu ambao natamani sana kushiriki naye kazi ni mtu ambaye mimi mwenyewe kwanza sina viwango vya kumfikia. Lakini ndo huyo huyo mimi natamani kufanya naye kazi. Kuna Marioo, kuna Rayvanny, kuna Jay Melody. Hao ni watu ambao natamani sana kushiriki nao kazi, japo najua kuna ugumu sana na Zuchu pia.
Ah, na Zuchu pia akiwemo.
Yeah.
Kwa nini unampenda au?
Zuchu ana vitu fulani hivi special ambavyo mimi huwa navipenda kwake. Sio sauti, sijui sio uimbaji na nini. Yaani mimi siangalii hivyo. Yaani hata kama angekuwa hajui kuimba Zuchu, bado tu ningekuwa naendelea kuwa na matamanio labda kufanya naye kitu, kwa sababu kuna vitu fulani naweza nikasema ni special tu Mungu alimjalia, ni vya kwake yeye tu, sijawahi kuviona kwa mwanamke mwingine. Sijui yani sijui hata nivitafsiri vipi, lakini mimi navipenda sana cause kuna namna ambavyo ana act kwenye video zake huwa anapenda sana kwenye maringo nini, kama kudeka fulani hizo kudeka, yani hivyo mimi napendaga sana.
Wow, vizuri sana. Vipi ikatokea fursa labda akatokea ndio hivyo tena. Eh. Akaambia bwana mshikaji, mimi nimekukubali sana, kuna ngoma ambayo nimeiona, imefanya vizuri sana, kwa hiyo nahitaji twende wote video.
Kumaliza. Kumalizia kwenda kuota.
Utaenda lakini kwa urudi tena utafanyaje?
Zambi ongera munsi.
Ni kweli kwa sababu muziki wangu naufanya nikiwa na malengo kwamba kesho nije kuwa mtu fulani. Kwa hiyo ikitokea fursa, sidhani kama naweza nikaizuia au naweza nikajizuia mimi kuifikia hiyo fursa. Naweza nikaenda kwa sababu kwanza nikiangalia hata mtu ambaye atanipa hiyo fursa ni mtu ambaye mimi tayari namkubali. Kwa hiyo ni ngumu kukataa, lazima niende. Yeah.
Okay, vizuri sana. Na vipi ni changamoto gani ambayo unaipata labda au wewe kama wewe unaipata binafsi na kazi yako hiyo unaifanya? Ni changamoto gani ambayo unaipata hasa kubwa?
Changamoto kubwa ni wasichana, dada zetu hawa, kwa sababu mimi nikiangalia mimi ni mtu ambaye tayari nina maisha mengine. Mimi ni mtu na familia sasa hivi, kwa kuna mazingira fulani ambayo wanapitia na huwa na kwangu mimi nachukulia ni changamoto. Unajua kila mmoja ana namna yake ya changamoto ambazo anajua hizi zinanisumbua sana. Ndio changamoto ni nyingi, lakini mimi hiyo kwangu ni kubwa. Kwa sababu najaribu kuvuka vikwazo vingi sana vya wasichana, ili tu kuto kuleta mgogoro kwenye ndoa yangu. Kwa ndio hivyo, nadhani ni changamoto kubwa ambayo kwangu mimi huwa inanisumbua sana.
Okay, vizuri sana. Okay, hivi ndani ya miaka 3 ijayo unajiona ukiwa wapi?
Mimi kwanza yote kwa yote umenikumbusha, niliwahi kufanya interview na Alobo Vibe na niliwahi kuongea kwamba mimi mwaka huu, yani huu mwaka tulionao Nitafika mbali, nitakuwa sehemu fulani, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba tayari nipo kwenye level nyingine, kiwango changu kimesogea, kimefika sehemu. Mimi ni mtu naamini sana kesho, naamini sana kesho, na hakuna siku nishawahi kuota ndoto ya kufeli, haipo. Na huwa namshukuru Mungu sana, kila ninachokifanya huwa namshirikisha na ananijibu kwa wakati. Yeah, so ilikuwa ni mwezi wa 8 au 9 hivi kama nafikiri nilifanya hiyo interview, na mwisho wa siku nilipokuja kuachia Hatuachani, ngoma ikafanya vizuri na mpaka dakika hii bado inaendelea kufanya vizuri. So now nataka niachie kazi nyingine, ikifanya vizuri basi yani lazima tu nimshukuru Mwenyezi Mungu, nitamsifu sana kwa sababu yupo na mimi na anayasikiliza maombi yangu.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Okay bana, na imani umeenjoy sana na endelea kutufuatilia ili uweze kupata vitu vizuri tena vitamu sana. Sema nini? Nataka ni challenge kidogo tu. Siko tayari.
Mimi nafeligi sana.
Hamna, I think hii hapa hautofeli.
Haya, isiwe ngumu hiyo challenge.
Okay, haina shida. Ya, kwenye mwili wako wewe kuna vitu vitatu ambavyo ukivikata huumii. Sawa? Kuna nywele, pia kuna kucha. Ya tatu ni
Kope nafikiri.
Bye. Asante sana. Pia bila kusahau hapa ni Kasaco TV, Black Beauty imeshika mic. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.